Ikiwa ni mchana wa siku ya leo, kwa ajili ya nafasi nyingine ameendelea kutupatia na kibali chake cha kipekee. Sio kwamba tumetenda mema, ila ni kwa ajili ya neema yake na rehema yake. Kuna wengine ambao walitamani kufika mahali hapa asubuhi ya leo. Kuna wengine ambao walitamani kuwa hai siku ya leo, lakini hawako hai. Si kwamba sisi tumelipa chochote kwa Mungu. Si kwamba sisi kuna jambo lolote tumetenda jema la kupendeza Mungu ndiposa tuko hai. Ni kwa ajili ya neema yake na rehema yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tunaendelea kusherehekea ushindi wa Yesu. Maana Ijumaa tulikuwa tunasherehekea kufa kwake, na siku ya leo tunasherehekea kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Leo ningependa tujifundishe kutoka katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango ule wa 20, tukianza mstari ule wa kwanza hadi wa 18. Yohana Mtakatifu mlango ule wa 20, tukianza mstari ule wa kwanza hadi wa 18. Na leo tunajifundisha kuhusu amefufuka kubadilisha maisha. Sijui kama tunaposema kwamba Yesu amefufuka tunasema amefufuka kweli kweli. Sijui kama kweli unaamini kwamba amefufuka ili kubadilisha maisha yako. Walipokuwa wakitusalimia wapendwa, wamesema kwamba Yesu anapofufuka, tunaposherehekea kufufuka kwake, basi na tabia zetu zikapate kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hata mienendo yetu ikapate kubadilika. Sijui kama kweli tunasema amefufuka ili akapate kubadilisha maisha yetu, ama tunasema ni desturi tu. Inapofika Pasaka tunaenda kanisani tunasherehekea amekufa na akafufuka, ni sawa, na maisha yanasonga mbele. Natamani mchana wa leo tujue kwamba Yesu amefufuka ili akapate kubadilisha maisha. Mwingine anasema ni kubadilisha maisha ya mzee wa kanisa. Ni kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kubadilisha maisha yangu. Si kubadilisha. Mwingine anasema kama nganyodeka hii njo jiko jake maisha yake galuki. Ni sisi sote maisha yetu akapate kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Katika ujumbe wa leo tunaona kwamba Yesu aliteswa na Yesu akasulubiwa, akatukanwa, akatemewa mate na tena akazikwa. Na siku ya leo tumesoma katika hiyo Injili tunaona kwamba Yesu amefufuka, na tunakutana na mwanadada mmoja ambaye anaitwa Mariamu Magdalena, ambaye tunaambiwa aliamka asubuhi na mapema kukiwa na giza. Kulikuwa na giza upande wa nje, lakini tena katika moyo wake kulikuwa na giza. Na ni kwa sababu alikuwa anaomboleza, ni kwa sababu alikuwa na huzuni. Yesu ameteswa na Yesu amekufa. Na alikuwa anakuja kuomboleza akitarajia kuona mwili wa Yesu. Hakuja kwamba anapofika mahali pale atakuta Yesu amefufuka. Yeye alikuwa anakuja tu aone mwili wa Yesu. Na Yohana anaonyesha safari katika kifungu hiki. Anaanza na kuonyesha kwamba kulikuwa na giza, kulikuwa na mchanganyiko, kulikuwa na machozi. Na inaelekea anatuonyesha kwamba kuna nuru na pia kuna furaha. Sijui kama umefika mahali katika maisha yako ya Ukristo ukaona umechanganyikiwa, ukaona huzuni, hata ukikutana na mwenzako hivi saa zingine hata humuoni. Sijui kama umefika mahali hata mwenzako anakusalimia vile dada kwa lale mana, badala ya kutambuka kwamba hena lale mana hapa ndo na bebeni, yani yale yako ambayo maana umepitia changamoto, unafika mahali hata unaanza kusema uko wapi e Mungu wangu, uko wapi, mbona ni kama umeniacha. Yaani unaona ni kama Mungu hako pamoja nao. Lakini ufufuo unatufundisha jambo la muhimu, ni kwamba Mungu anafanya kazi hata wakati ambapo tunaona hakuna njia. Tunaona kwamba kaburi lilikuwa tupu. Ni kwamba inatuashiria kwamba ni ushindi wa Mungu juu ya mauti, juu ya dhambi, juu ya kilicho changamoto katika maisha yetu. Na leo tunaposherehekea meza ya Bwana na pia watoto ambao wamebatizwa, ni kwamba tukumbuke hii hadithi ambayo tumeonyeshwa kwamba Mungu anatuita, anatutia nguvu na anataka tukaendelee kumtumikia. Na leo natamani tukapate kujifundisha mambo matatu kutoka kwa kifungu hiki. Na jambo la kwanza ni kwamba kaburi tupu linaleta tumaini. Tunaona kwamba Mariamu alifika kaburini mapema wakati ambapo kulikuwa na giza. Alikuwa na huzuni, alikuwa akilia. Na kama alikuwa Mtaita, labda alikuwa analia akiangalia pale kwa kaburi pamoja hao. Bwana Yesu asifiwe. Bampusa sena bamtuma hao.
Umewahi kuhisi kama Mungu amekusahau? Umewahi katika maisha yako ukaona hauna tumaini? Lakini mchana wa leo nataka nikutie moyo, nikwambie kwamba kaburi tupu si ishara ya hasara, ni ishara ya ushindi. Mungu anaweza kuleta uzima pale ambapo hakuna tumaini, kama vile anavyotuambia katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 3, anasema kwamba tumaini letu ni hai kwa sababu Yesu yu hai. Uliingia mahali hapa ukiwa umekata tamaa, uliingia mahali hapa ukiwa una huzuni, uliingia mahali hapa ukiwa na mchanganyiko na mawazo, uliingia mahali hapa ukiwa unaona ni kama Mungu amekusahau, ni kama Mungu hakupendi. Nataka nikutie moyo kwamba Mungu wetu anakupenda. Tazama katika Biblia, katika kitabu cha Ezekieli, tunamwona katika Ezekieli 37 mstari ule wa 3 hadi wa 5, tunakutana na nabii Ezekieli ambaye aliona mifupa mikavu na akaulizwa na Mungu kama anaamini kwamba mifupa hii inaweza kuishi. Kwa macho ya kibinadamu haiwezekani. Hata kama ni wewe ungeuliza ungesema haya, vijana wangesema hai, wangemwambia ai mazee God, hapa hapana, hapa haiwezekani. Hata vijana wangeongea sheni. Hai, kama ni mama akasema hai, nini nikakaputu. Lakini kwa sababu Mungu akamwambia Ezekieli akapate kutamka neno la kinabii, na tunaona kwamba mifupa mikavu iliweza kuishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ukapate kujifundisha jambo. Hata katika hali zisizo na tumaini, tunapaswa kuwa na imani, tunapaswa kuomba, tunapaswa kunena ahadi za Mungu na kumtumainia Mungu. Kama vile Ezekieli, tumeitwa kutangaza tumaini pale ambapo hakuna tumaini. Inaweza kuwa kuna mwenzako uko naye pale nyumbani, inaweza kuwa kuna mwenzako ambaye umeketi naye amekosa matumaini, anajiangalia naona mimi sifai, anajiangalia anasema hata si Mungu angenichukua tu, maana mimi sina maana. Kuna vijana ambao wamekaa katika familia wanajiona mambo yamekuwa magumu sasa, ina haja gani ya kuishi? Lakini nataka nikutie moyo kwamba kuwa na tumaini katika maisha yako, usikate tamaa. Kama Ezekieli aiweza kutabiria mifupa mikavu, hata wewe tabiria maisha yako. Usitabirie laana, tabiria baraka. Endelea kusoma neno la Mungu, endelea kumwomba Mungu kwa imani, endelea kumwamini yeye. Waliobatizwa siku ya leo, ubatizo ni ishara ya kufa kwa maisha ya zamani na kufufuka kwa maisha mapya. Wazazi ambao wamesimamia watoto, endeleeni kuwatia moyo, endelea kuwapatia tumaini, endelea kuwafundisha neno la Mungu kila siku. Na sisi sote tulioko katika eneo hili, inajua kuna wakati hata jirani yako anakufisha moyo. Kuna wakati mvua inaanza kidogo, ai, nanda lima. Kwa lima na banya ukumenda kulima mvua ngindicha. Unalima unapanda, ukumenda hata kwa miriandikira kuradi. Wanaanza kukukatisha tamaa. Maana kulikuwa na mkulima mmoja alikuwa kila siku anarauka kwenda kulima. Lakini unaweza kumwambia, ukumana kwa dasukula ndiburu. Hata kusema sina kidogo kimeruchwaje. Na kweli akapanda akakosa. Akaanza kumsholia na dada akamsholia dekugorege kwa diambe urakorado. Lakini hakukufa moyo. Tena msimu uliofuata akapanda. Wale wengine walikuwa wakimcheka, anaendelea kumcheka tu, lakini Mungu akatenda jambo kwa sababu alikuwa na imani na Mungu wake. Na huo msimu alivuna. Hata wale walikuwa wakimcheka akamwambia, nibegepishi. Si kuna watu katika maisha inakuwa hivyo. Kuna watu wanakucheka unapopitia changamoto, hata unaendelea kujikaza tu katika safari, lakini mwingine unafika mahali akamwambia, wewe usiachane na hii mambo. Hata katika Ukristo inaweza kuwa kuna mwingine kwa mahali hapa anapitia hali ngumu, kila siku asubuhi anarauka kuja kuomba, kumwambia Mungu nikumbuke, Mungu kumbuka watoto wangu, Mungu kumbuka mume wangu, kumbuke mke wangu. Lakini anakuambia, ai, ndio hiyo sasa hivi wametoka, mimi muda kuchoka. Lakini hawajui ni unajaribu unang'ang'ana katika hii safari ukaendelea kutafuta uso wa Bwana. Na unapobarikiwa tena anaanza kukuuliza, wewe kwa ende hao ni mganga wao, lakini si kwa mganga, ni kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili tunajifundisha ni kwamba Bwana aliyefufuka anakujua. Bwana aliyefufuka anakujua. Tunaona kwamba Maria alikuwa analia nje ya kaburi.
Akilia akijiuliza maswali, akiwa amekosa matumaini, tunaona kwamba Yesu akamtambua na akamwita kwa jina lake. Na alipomwita Maria jina lake, Maria akajua ni Yesu ananiita. Sijui kama ushaisikia sauti ya Mungu ikikuita ukiwa katika ile hali ya kukata tamaa, ukiwa umefika mwisho kabisa, hata shetani anakuambia wewe na usifanye hivi na vile, lakini ukasikia sauti ya Mungu ikikwambia achana na hiyo mambo, geuka, ni mimi nakuita. Sijui kama ushaifika mahali kama hapo. Jua kwamba ninaweza kosa kukujua jina lako, lakini Yesu anakujua na anafahamu hata matatizo unayopitia. Unaweza kuja kanisani, umekuja ukatoa sadaka na fungu la 10 na shukrani, ukiwa umepiga luku, ukiwa umeng'ara, lakini ndani ya moyo wako kuna giza, ndani ya maisha yako unapitia changamoto. Unaona ni kama mchungaji hanijui, hata mchungaji hizi niita tu akaniambia mama, ninajua unayopitia, lakini mchungaji hajui unayopitia. Lakini kunaye mtu ambaye anajua na anakujua kwa jina lako. Asubuhi ya leo anasema kwamba anakuita kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika Isaya 43 mstari ule wa kwanza inasema, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Hata mke wako anaweza kosa kukuita kwa jina lako. Si siku hizi hata hamuitanangi majina, mnaitana mabebi, madarling, memwana, si ndio? Hata kuna siku amekuita John, Maria, hakuna. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Jaribu kuangalia katika Biblia, tunakutana na kijana mmoja amesikia sauti ikimuita, lakini anashinda, lakini kama nanokuwa mali, akaitwa, baadaye akajua ni Mungu ananiita. Samueli akajua kwamba anaitwa na Mungu. Na alipojua anaitwa na Mungu hakusema, hakusita, aliitika akasema, nena nami mtumishi wako ninasikia. Sijui kama unaposikia sauti ya Mungu ikikuita unaweza kuitika baada ya kukuda brangeti kukufinikira maana mbeo yazi na kuaruke lubarusena nichi. Sijui kama unapoitwa unaweza kuitika kama vile Mariamu alivyoitwa akatambua kwamba ni sauti ya Yesu inamuita. Natamani sisi sote tulike mahali hapa, tunaposikia sauti ya Mungu, tunaposikia akituita kwa majina yetu, tusisite, tuitike na tukapate kusikia anasema nini. Kulikuwa na msichana mmoja katika kijiji kidogo sana, na alikuwa anajihisi kama hapendwi. Akienda kwa kwaya hivi anaona watu wananiambia sauti yangu ni mbovu mbovu. Akikuja kwa vijana anaambia, unajua mara leo umekuja zoezi, kesho unakuja sisi bwana unatutatiza, unatuharibia wimbo. Akaona ni kama mimi sipendi. Lakini alikuwa na wito wa kumtumikia Mungu. Anajaribu. Japokuwa kule nyumbani watu walikuwa wanamuona pia hafai. Maana unajua, hey, kuna saa zingine maisha inaweza kukupiga, shetani anaweza kukuvamia na ukoo wako wote. Babu yake, nyanya yake, kazini yake, sijui na nani, wakakufunga. Lakini mtoto hakukubali kufungwa. Alikuwa anatamani kumtumikia Mungu, lakini tena akienda kanisani, anapitia changamoto. Lakini hakuacha ndoto yake kapate kutimia hapo. Aliendelea kujikaza. Na siku moja kukakuja mchungaji akamwambia, je, si leo ndio ufundishe watoto? Si mtu kwa macho ya nje ni mchungaji, lakini kwa macho ya ndani ni Yesu alikuwa anamuita. Akamwambia, maana alikuwa anakuja kanisani, si wazee wa kanisa walikuwa wanamuona, vijana walikuwa wanamuona, watu wote walikuwa wanamuona, lakini hawakuwahi kumwambia nenda kafundishe Sunday school. Lakini hiyo siku mchungaji akamwambia, je, nenda kafundishe Sunday school. Hakusita kusema, unajua mchungaji, watu wananiambiaga kwetu kuko hivi, nyanyangu kitambo alikuwa anakimbia usiku, babu yangu alikuwa anashikilia mafiga. Hakuanza kupeana historia. Alisikia sauti na akaenda kufundisha watoto wa Sunday school. Wapendwa waliobatizwa siku ya leo, natamani japokuwa ni watoto wadogo, lakini pia wakaendelea kuitikia wito wa Mungu. Ubatizo unaonyesha kwamba wao ni Wakristo na wanaanza safari mpya. Ndiposa tumesema tulipokuwa tunawakaribisha tukasema tunawakaribisha katika mwili wa Kristo. Nyinyi mviumbe vipya, ya kale yamepita, tazama mambo yote ni mapya. Na tena tukawaambia nini? Msione haya kukiri imani ya Kristo aliyesulubiwa. Pigeni vita dhidi ya dhambi na dunia na shetani kwa ushujaa, mkiwa chini ya bendera ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasisitiza tukisema mdumu kuwa askari na watumishi waaminifu kwa Kristo hata mwisho wa maisha yenu. Ni ombi langu watoto hao waliobatizwa siku ya leo wakapate Napenda ukapate kujiuliza, unaposikia sauti ya Mungu leo, utakuwa tayari kuitikia wito? Hata usiangalie jirani yako, jiulize wewe mwenyewe. Je, ninaposikia sauti ikiniita, nitakuwa tayari kuitikia wito? Nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa, naona maajabu Bwana akimulika. Oh, nasikia sauti ya Yesu
Ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa,
naona maajabu Bwana Oh, nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
akimulika.
Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Niangaziwe, niangaziwe, naona maajabu Bwana akiangaza. Niangaziwe, niangaziwe, naona maajabu Bwana akiangaza. Sauti ya Mungu ikituita tunaitika. Hakuna cha kusema ngoja kidogo, kwa maana Bwana sifunge mbuli rapo, kwa maana hata mdomo wapo simuorie, kwa maana hata bana hapo simkabie simu, kwa maana Bwana hata je benki sibonyere 1 2 3. Tukisikia sauti ya Mungu tuitike. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoitika sauti ya Mungu tujue kwamba maisha ya ufufuo yanatutuma. Unaposikia sauti sasa sikuketi, ujue sasa unaitika na unatumwa. Maana tunaona baada ya Mariamu kumtambua Yesu, alimwambia nenda kwa ndugu zangu. Hakumwambia nenda kwa wanafunzi. Alimwambia nenda kwa ndugu zangu ukawaambie. Bwana Yesu asifiwe. Na Mary hakusema hai Bwana acha nibaki na wewe kidogo tu. Unajua nilikuwa na wasiwasi, nikafikiri wamekuiba, nikafikiri labda wameenda kukutupa, nikafikiri labda wamekurusha mali. Alipotumwa tunaona kwamba Mary alienda na ushuhuda kwamba Yesu yu hai. Na ndiposa leo tunasema Yesu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Yesu anapobadilisha maisha yetu, anatupa ujumbe. Anapokuokoa, anakupatia na ujumbe. Na ndiposa katika Mathayo 28 mstari ule wa 19 inasema enendeni ulimwenguni kote. Haijasema nendeni pale Mdang'enyi peke yake. Inasema enendeni ulimwenguni kote. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu siku ya leo, tunapoitwa, tunapotumwa, tuende bila kukataa. Tukiendelea kusoma katika Biblia Marko mlango ule wa 5, tunaona kwamba kulikuwa na mtu aliyekuwa na pepo, na alipoponywa alitaka kubaki, lakini Yesu akamwambia nini? Nenda uambie watu wako mambo makubwa aliyokutendea Bwana. Kuna wengi ambao wametendewa, wengi wamebarikiwa, hata vijana, si mama peke yake, hata vijana wengine walikuwa hapo wameng'ang'ana, wamesota, wamepambana, lakini Mungu akawamulika tochi, akawapatia na kazi ya kijana. Mimi hata Jumapili siendi kanisani. Huu ushuhuda si wako. Kuja kanisani mshuhudie Mungu, maana alikuita kwa jina lako na sasa anakutuma. Maana kuna wengine ambao wamekata tamaa, lakini kwa sababu Mungu amekukumbuka wewe na akakuita kwa jina lako na anakutuma, enenda ukahubiri injili ya Bwana. Wengine wanasema kuhubiri injili ya Bwana ni kubeba Biblia, tunakwambia mnajua Bwana anaokoa, Bwana anawapenda, lakini pia kuambia Bwana anaponya. Maana hata mimi ni ushuhuda, nimeponywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anabadilisha. Nilikuwa ni kurukaruka usiku, lakini Bwana amenibadilisha, sasa namtumikia. Badala ya kurukaruka usiku na kuja kuruka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja naambia watu kwamba Bwana ameniokoa. Mume wangu alikuwa anakunywa pombe, akifika kule juu haya akipiga picha nyote chini ya kitanda. Lakini sasa akikuja anasema amenitendea, naimba, mnajua kwamba kweli Bwana amemtendea. Tunaposhiriki meza ya Bwana, Mungu anatupa nguvu, si tunapopatiwa nguvu tuketi, bali pia za kwenda kuwahudumia na wengine.
Enenda kaambia ndugu zako. Na sisi pia tuenende tukaambie ndugu zetu. Tuende tukaambie majirani zetu. Hata yule ambaye mlikuwa msalimiani, mwambie bwana dada, atoka kunyambira kumzale mbele meng'anya na bwana vele Bwana Yesu nechidi mwafufuka hii. Atakaje kose Bwana libonyere likosane Yesu alimeri amsalabeni ndiko luzoe maisha mabishi. Na mnaanza maisha mapya na mnasonga na mtangazia kwamba Yesu anaweza na Yesu anabadilisha. Katika hadithi hii ya Maria inatuonyesha kwamba ufufuo hubadilisha kila kitu. Giza linageuka kuwa nuru, huzuni inageuka kuwa furaha. Maana tunaona Mariamu alikuwa pale amekasirika, analia, lakini baadaye alipoitwa kwa jina lake akatoka akiwa na furaha. Najua labda alienda akikimbia, hata kama kanimuosi ukatupa mseni ukado kikimbia ukimsema ai Yesu afufuka. Basi tujue kwamba kaburi tupu linaleta matumaini. Na pia Bwana aliyefufuka anakujua, ananijua kwa jina langu, anajua yote ninayopitia. Na pia maisha ya ufufuo yanatutuma tukaendelee kueneza Injili. Napenda ukapate kujiuliza, niko na imani kweli kwamba kaburi tupu linaleta matumaini? Ninaamini kweli Bwana ananijua kwa jina langu? Na kama ananijua kwa jina langu na niko na uhakika ananijua, anaponiita kipindi kama hiki. Unajua wengine wanaposikia kuitwa wabora hai, kumangona bangon joke express, anakuita kwa jina lako kapate kuhubiri Injili. Anakuita kwa jina lako kapate kupatia na wengine matumaini. Je, uko tayari kusikia sauti yake? Tunapopokea meza ya Bwana, tuendelee kupokea nguvu na msamaha. Na kupitia ubatizo, wapendwa hawa ambao wameanza maisha mapya ndani ya Kristo. Unaweza kuwa uko mahali hapa unahisi kukata tamaa. Endelea kukumbuka kwamba kaburi tupu linaleta matumaini. Endelea kukumbuka kwamba Bwana anakujua kwa jina lako. Endelea kujua kwamba Bwana anakutuma. Endelea kutafakari maneno haya ambayo Bwana anaendelea kutufundisha siku ya leo. Kufufuka kwake kusiwe tu ni desturi ya kawaida kwamba ikifika Jumapili ya Pasaka tunaenda kanisani tu dichililo dije meza ya Bwana ligale. Lakini jua kwamba kunayo matumaini. Endelea kujua kwamba Yesu amefufuka ili akaweze kubadilisha maisha yako. Amefufuka ili akaweze kubadilisha historia yako. Hata amefufuka akaweze kubadilisha hata historia ya kanisa letu. Labda watu wanasema ibada yetu inakuwaga hivi hivi, dime bacha baenga, kesho bacha batini, labuke padre kaukeri, labuke jemu ni padre na bagosi ba kanisa, labuke jemu ni bantu batiba. Lakini tujue kwamba Yesu amefufuka siku ya leo akapata kubadilisha historia ya maisha yetu. Amefufuka akapata kubadilisha historia ya watu wa Mgangeni. Amefufuka akapata kubadilisha historia ya wanakwaya. Kwa hivyo amefufuka akapata kubadilisha maisha yetu sisi sote. Endelea kumwambia Bwana jambo. Mwambie Bwana asante kwa kufa pale msalabani. Maana kwa mapigo yako ukasema imekwisha. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Oh, wewe ni Baba wanipenda, wewe ni Baba yangu. Tukiwa katika hali hiyo ya maombi, tukiwa tumefunga macho yetu, inaweza kuwa uko mahali hapa na umekata tamaa. Uliingia kanisani ukiwa unajiona kwamba haufai. Uliingia kanisani ukajiona ni kama wewe hautambuliki. Kwa sababu ya changamoto unazopitia katika familia, kwa sababu ya changamoto unazopitia katika biashara, kwa sababu ya changamoto unazopitia pale kazini. Ni Watoto wako wanapitia changamoto, hata unaanza kujiuliza maswali, unasema Mungu unabariki watoto wa wengine, lakini wangu mbona? Inafika mahali unasema kweli wewe Mungu uko kweli? Imefika mahali chakula chako kila asubuhi ni kulia, mchana ni kulia, usiku unapolala ni kulia. Lakini kumbuka tunapoambiwa kwamba kaburi tupu lina matumaini, na Yesu anatujua kwa majina yetu, na anaendelea kutuambia katika kitabu cha Yeremia kwamba anatuwazia mawazo mema. Naomba ukapate kunyosha mkono ili tukapate kuomba. Mwenyezi Mungu ushiye na kutawala, tunalitukuza na kulimidi jina lako, maana hakika wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu wetu unayetujua na unatufahamu vyema. Mchana wa leo Bwana, tunalishukuru jina lako, maana umefufuka ili ukaweze kubadilisha maisha yetu. Umefufuka ili ukapate kubadilisha historia ya familia zetu. Natamani Bwana ukapate kukutana na haja ya wapendwa hawa wote Bwana, waliokata tamaa, wote waliokosa matumaini, wote wanaopitia changamoto, endelea Bwana kuwapatia matumaini, maana pale msalabani ulisema yote imekwisha, na unapotuambia kwamba unatujua majina yetu kama vile ulivyomwita Maria kwa jina lake, nasi Bwana tuko tayari mchana leo ukapate kutuita kwa majina yetu, na utakapotuita Bwana na kututuma tukaendelea kulitangaza neno lako, hatutasita. Ila Bwana kututia nguvu na kusimama pamoja nasi. Pokea sifa na shukrani, kwani katika jina la Yesu tunaomba tukiamini,